Wanakuabudu.
Wanakuabudu, wanaimba Bwana.
Usahihishwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, kubali usahihishwe.
Kubali usahihishwe.
Kubali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini usahihishwe? Maana yake kuna maeneo ambayo inawezekana ina upungufu au ina upungufu, na mara mingi watu wengi hawapendi kusahihishwa, na ndio maana kwa nini kazi ya Mungu inakosa nguvu? Mara mingi watu wengi wanaposahihishwa, wengine wanakataa au wengine wanachenga kusahihishwa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 18 mstari ule wa 24, tunakutana na mtu mmoja anayeitwa Apolo. Sema amina. Hebu soma mara moja, naomba usome, maana kuna kitu kidogo nataka nisungumzie kwenye kusahihishwa. Mwambie jirani yako kusahihishwa.
Kusahihishwa.
Sema tena kusahihishwa. Kuna watu wengi wanaposikia injili wanakuwa wametangulia mbele ya injili, na ndio maana injili inakuwa nzito, kwa sababu kuna wakati Mungu anaamua kuwatembelea watu.
Kusahihishwa.
Sasa akiamua kuwatembelea watu, kitu Mungu anachotaka ndani ya mioyo, ndani ya watu ni mioyo iliyokuwepo tayari. Maanake kama moyo wako hauko tayari, Mungu hawezi kufanya jambo lolote, ananyamaza kimya. Lakini kama moyo wako uko tayari, lazima Mungu atawekeza vitu ndani yako.
Amen.
Ndio maana Paulo siku moja wakati anahubiri akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Lydia. Huyo mwanamke, Biblia inasema moyo wake ukafunguka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Paulo. Sema amina.
Amina.
Akayashika yale yote ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumza. Baadaye aliposhika, Biblia inasema yule mama alipata neema na akapeleka mpaka nyumbani kwake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hebu soma katika hiyo Matendo ya Mitume, soma anasema nini?
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskanderia,
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso,
mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko.
naye alikuwa hodari katika maandiko.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, hebu tuseme wote, ilikuwa ikimwaka.
njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, ilikuwa ikimwaka,
Ilikuwa
Yaani maanake alipofundishwa njia ya Bwana akaipenda ile njia ya Bwana. Alipoipenda, Biblia inasema moyo wake ukawa unawaka moto. Yaani maanake kile kitu kilichokuwepo ndani yake anataka kuambia wengine, lakini huyu Apolo alikuwa bado hajakamilishwa. Sasa alipoenda katika mji wa Efeso, huo mji wa Efeso, wakati Paulo anapambana na kwenye ule mji wa Efeso, alikuwepo na Akila na Priscilla. Biblia inasema huyu Apolo, wakati Paulo yuko kwenye ziara zake za Injili, akaenda akatembelea ule mji. Alipotembelea ule mji, akaingia katika hilo kanisa. Alipoingia katika hilo kanisa katika mji wa Efeso, akawa anahubiri. Ndani yake anasikia moto, lakini ndani yake kulikuwa kuna kitu kimepungua. Mwambie jirani yako, kulikuwa kuna kitu kimepungua.
Kulikuwa kuna kitu kimepungua.
Lakini ndani yake wakati anazungumza njia ya Bwana, wakati anazungumza, Biblia inasema ndani yake alikuwa anasikia kitu kama kinawaka moto. Sasa akaanza kufundisha katika ule mji. Sasa hebu sikiliza kitu kilichoendelea. Aha.
Alianza kunena na kufundisha
Alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu.
kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Naye kwenye mafundisho yake alijua ubatizo wa Yohana tu. Kwa hiyo wakati anahubiri, wakati wakina Akila wanamtazama na Priscilla, wakaona kwamba huyu mtu ni kweli kuna moto wa injili ndani yake, lakini ndani yake kuna vitu vinavyohitajika, kuna usahihi unaohitajika, yani kuna ukamilifu ili aweze kunena njia ya Bwana yote. Sema amina.
Amen.
Maana kuna watu wanaweza wakawa wako kwenye njia ya Bwana lakini hawako katika ukamilifu. Hebu mwambie jirani yako, uko katika njia ya Bwana kwa ukamilifu?
Uko katika njia ya Bwana kwa ukamilifu.
Kwa sauti, uko katika njia ya Bwana kwa ukamilifu?
Uko katika njia ya Bwana.
Haya, na kama hauko kwa ukamilifu, utakubali kusahihishwa ili ukamilishwe. Sema amina.
Amina.
Sio watu wengi wanapenda kusahihishwa katika mambo ya Mungu, na ndio maana unaweza ukamkuta mtu ni Mkristo lakini ni Mkristo nusu. Hebu sema tena, Mkristo nusu.
Kristo.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Kwa nini Sio Mkristo nusu. Unaweza ukamkuta Mkristo anaenda kanisani kila baada ya Krismasi, mwingine anaenda kanisani kila baada ya mwaka mpya, mwingine anaenda kanisani kwa matukio maalum. Sasa huyo ni Mkristo aliyo kamili? Hebu mshike jirani yako mwambie ni Mkristo aliyo kamili.
Ni Mkristo.
Shetani akizunguka kwenye mji wako utaweza kupambana naye? Sema amina, amina.
Amina, amina.
Sema amina ya nguvu. Unaweza kupambana naye. Sasa Biblia inasema wakati huyu Apolo anafundisha, wakina Akila wakawa makini, wakawa wanamsikiliza kwa makini. Biblia inasema huyu mtu akawa na elimu ya Mungu lakini haikukamilika, akawa anazungumza tu kitu kimoja. Biblia inasema wale watumishi wa Mungu wakampeleka, wakamfundisha njia ya Bwana yote kwa usahihi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako kufundishwa njia ya Bwana kwa usahihi.
Kufundishwa njia ya Bwana kwa usahihi.
Maana kuna watu wanaweza wakawa na njia ya Bwana lakini hawaitendei haki. Hebu muulize jirani yako, kuanzia huko hapa, ni lini umeenda kanisani? Sema amina. Mwambie unaendaga kanisani kila wakati. Mshike msikia.
Wakamchukua kwao.
Wakamchukua kwao. Unaona sasa, huyu Priscilla na Akila walipomsikiliza Apolo ananena kanisani kwao, akaona kwamba amepungukiwa.
Wakamweleza.
Biblia inasema ilipofika jioni wakampeleka kwao. Sema amina. Mwambie jirani yako, wangapi wako tayari kuwafundisha wengine wajue kweli?
Wangapi wako tayari kuwafundisha?
Wangapi wako tayari kuwafundisha wengine wajue kweli? Nyosha mkono wako juu.
Amina.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Ehe, wakampeleka kwao,
Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi
wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
zaidi. Na alipotaka kuvuka habari aende bahari.
Sema basi amina. Sema tena amina.
Amina.
Sasa walipomweleza njia ya Bwana kwa usahihi, akakamilishwa. Kuna watu wengi wako katika njia ya Bwana lakini hawako sahihi. Kuna watu wengi wanakwenda makanisani lakini hawako sahihi. Lakini tutawapata wapi watu kama hawa wakina Priscilla na Akila ambayo watadumu katika nyumba ya Mungu kuwaelimisha watu kila wakati? Sema amina, amina. Mwambie jirani yako, utakubali kuwa kama Priscilla na Akila?
Amina, amina. Kubali kuwa kama Kristo.
Au utaona tu wengine unawapuuzia unasema, unajua huyo bwana tunajuaga tu ni mtembezi ametutembelea tu, hawala na maana yoyote. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wakampeleka wakawa wanamfundisha njia ya Bwana kamili. Katika umji kulikuwa kuna vita, maana katika umji walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Artemi. Sema amina.
Amina.
Mungu mke. Sasa huyu Mungu mke katika ule mji, wakati Paulo anahubiri, wale watu ambao walikuwa nao walikuwa makini. Nani leo hii atakayekubali kusimama kwa niaba ya Bwana, kusema njia ya Bwana kwa usahihi? Sema amina ya nguvu.
Amina.
Mwambie jirani yako, utakubali?
Utakubali.
Utakubali au hautakuwa tayari? Sema amina, amina. Ni watu wangapi leo wanasahihishwa?
Amina, amina.
Unakuta mtu anasahihishwa hapo, anaambiwa njia ya Bwana iliyo kamili ni hii, halafu unakuta anakataa, anasema unajua siku hizi kanisani kwetu mchungaji wetu labda ni mkali, oh mchungaji wetu sijui ukoje. Unaona, ukijaribu kumwambia oh mama fulani nenda hivi, wacha kwenda hivi, simama, wokovu unapookoka unasimama hivi na hivi, wokovu inatakiwa ukae hivi na hivi, unakuta watu wengi wanakataa, wanaanza kutengeneza makundi makundi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kwenye miji, kwenye maeneo tunakuta nguvu za giza bado zinatesa watu. Kwa nini zinatesa? Kwa nini watu wanateseka? Kwa nini kuna nguvu bado haiishi? Kwa nini injili iko? Watu hawakubali kusahihishwa. Kubali leo usahihishwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, kubali leo usahihishwe.
Kubali leo usahihishwe.
Kubali leo usahihishwe.
Kubali leo usahihishwe.
Kuna watu wako kama Apolo. Ndio una moto, unaenda kanisani kweli, lakini katika hiyo njia unayepita umekamilika? Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako umekamilika katika hiyo njia.
Umekamilika katika hiyo njia.
Hebu soma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 8. Matendo ya Mitume 19:8. Biblia inasema Akila na Priscilla wakampeleka nyumbani kwao, wakamfundisha njia ya Bwana yote, asibaki katika njia moja. Unajua tukitaka watu wamjue Mungu katika huu mji, lazima tupate watu watakayesimama kwa niaba ya Mungu.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Mwambie jirani yako tunataka watu watakayesimama kwa niaba ya Mungu.
Tunataka watu watakaosimama kwa niaba ya Mungu.
Si kwa niaba yao wenyewe. Watu ambao watamkubali Mungu, lakini watakayekuwa na uchungu kwa ajili ya watu wengine. Tukiwa makanisani kuomba, tukiwa makanisani kujifunza yale tunayofundishwa kila wakati, tudumu katika ukamilifu wa Mungu.
Amina. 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 Amina.
Sema amina.
Amina.
Hebu soma hayo Matendo ya Mitume.
Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme, katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Yaani huyu ni Paulo, anahojiana na watu.
Amen.
Biblia inasema anahojiana na watu kila wakati, lakini anapohojiana nao anawavuta katika ufalme wa Mungu. Anawavuta, anawafundisha. Si anawavuta tu, anawavuta alafu anawafundisha, anawafundisha, akiwafundisha katika ule mji wa Efeso. Hata kama wale watu walikuwa wanamwamini yule Mungu mke anaitwa Diana, Biblia inasema kwa kadiri anapoendelea ndipo yule Mungu anapoendelea kuvuliwa nguo. Sema amina.
Amina, amina.
Sema tena amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanataka kutembea na mambo ya Mungu jamani?
Amen.
Mwambie uko tayari kutembea na mambo ya Mungu.
Uko tayari kutembea na mambo ya Mungu?
Wakawa wanahojiana. Haya, hebu endelea.
Lakini wengine walikaidi,
Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini,
wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
wakitukana ile njia mbele ya mkutano.
Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi,
Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi wake, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja mmoja,
akahojiana na watu wa kila siku katika darasa ya mtu mmoja, jina lake Tirano.
jina lake Tirano.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili,
Mambo hayo yakaendelea kwa muda wa miaka miwili,
hata wote waliokaa Asia
hata watu waliokaa Asia
wakalisikia neno la Bwana,
wakalisikia neno la Bwana. Sema amina, amina.
Wayahudi kwa Wayunani. Amina, amina.
Manake injili inapokuwa sehemu, si wote wanayekubali, si wote wanayekubali. Injili kuhubiriwa ni lazima, injili kuhubiriwa ni lazima, lakini kuamini ni hiari ya mtu.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema hapa, wakati Paulo anahubiri, maandiko yanasema kuna wengine walikuwa wanatukana.
Amina.
Ina maana sasa hivi tunapohubiri hapa, inawezekana ni kero kwa watu wengine, inawezekana ni kero kwa wachawi, lakini kwa wale wanayemcha Mungu wakiendelea, Biblia inasema wakati anaendelea, ile neema ikazidi kuongezeka, wanafunzi wakazidi kuongezeka katika ule mji.
Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Mwambie jirani yako akawa na darasa la kila siku.
Akawa na darasa la kila siku.
Sema basi akawa na darasa la kila siku.
Akawa na darasa la kila siku.
Ukisoma mstari wa 17 29 tunaona, hebu soma 27 17 mstari wa 29. 17 29 Matendo ya Mitume. Bali kusahihishwa mtu wa Mungu. Kuna mtu leo ukimwambia acha pombe anaona kwamba unamchukia. Kuna mtu ukimwambia acha wizi anaona unamchukia. Kuna mtu ukimwambia acha uchawi anaona unamchukia. Watu hawataki kusahihishwa, na ndio maana dunia inajaa uharibifu. Unafikiri uharibifu ulioko duniani watu hawasikii ukweli? Hawasikii ukweli jamani?
Wanasikia
Mshike jirani yako mwambie uharibifu ulioko duniani watu hawasikii ukweli.
uharibifu ulioko duniani, watu hawasikii ukweli.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Hebu soma anasemaje?
Basi
Kama hazioni hizo ujinga, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Amen.
Hebu mshike jirani yako mwambie Mungu anaagiza watu wa kila mahali watubu.
Mungu anaagiza watu wa kila mahali watubu.
Sema eti kwa sauti, Mungu anaagiza watu wa kila mahali watubu.
Mungu anaagiza watu wa kila mahali watubu.
Watu wa kila mahali watubu.
Bwana Asifiwe.
Amen.
Kwanza anasema sisi ambaye tayari tuko kwenye uungu haipaswi tuabudu kitu chochote. Anasema kama fedha, kama jiwe, kama sijui nini. Alafu akasema zamani zile za ujinga Mungu alikuwa anajifanya kama haoni, lakini sasa anaagiza watu wa kila mahali. Hebu tuseme wote, watu wa kila mahali.
Watu wa kila mahali anatuagiza tutubu.
Anawaagiza watubu. Maana Biblia inasema ameweka. Hebu malizia. Aha.
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu
Kwa maana ameweka siku atakaye wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua,
walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya.
naye amewapa watu wote. Sema amina, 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 amina.
Amina, amina, amina.
Mwambie jirani yako, unakubali kuupisha hukumu ya Mungu?
Unakubali kuupisha hukumu ya Mungu?
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Anawaagiza watu wa kila mahali, anawaagiza watu wa Mula, anawaagiza watu wa Sayuni, anawaagiza watu wa Arusha, anawaagiza wa Tanzania watubu, maana kuna wakati atawahukumu kwa haki.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina, amina.
Matendo ya Mitume mstari wa 17:51. Ukisahihishwa unakataa, halafu unaanza kutengeneza vikundi. Hebu tuseme wote vikundi.
Vikundi.
Si kuna ambao wakisahihishwa wanatengeneza vikundi eh?
Amen.
Sema basi vikundi.
Vikundi.
Ukimwambia mtu acha hichi, acha dhambi, acha uovu, acha ubaya, badala atubu, anaanza kutengeneza nini?
Vikundi.
Anaanza kutengeneza nini jamani?
Vikundi.
Vikundi, vikundi. Wewe unajua yule mchungaji yeye akija tu anapambana na dhambi. Huyo mchungaji anapambana na sasa, kwani dhambi ni chakula? Mshike jirani yako mwambie dhambi ni chakula.
Dhambi ni chakula.
Dhambi si kitu cha kukataa na kuacha.
Amina.
Biblia inasema dhambi ni mauti. Anayependa mauti anapenda dhambi. Ukipenda dhambi unapenda mauti. Sema amina.
Amina.
Sema amina ya nguvu.
Amina.
Kwa nini leo watu wengi wanateseka, wengi wanaonewa, wengi wanapigwa, wengi wananyanyasika, hawataki kusahihishwa? Ukimwambia ndugu yangu muamini Yesu, Yesu ni mzuri. Hivi kwa nini sisi tumemwamini Yesu? Unafikiri kama Yesu ni mbaya sisi tungemwamini? Hebu mshike jirani yako mwambie kweli kama Yesu ni mbaya mchungaji angemwamini?
Kama Yesu ni mbaya.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu angekuwa ni mbaya ningemwamini mimi? Huyu Yesu ni mzuri. Lakini nilipomwamini Yesu, kwanza nilikutana na walimu wa kunisahihisha, watu wa kunitengeneza. Waliponitengeneza nikakubali.
Amen.
Unajua ukikataa kutoka kwenye dhambi, dhambi yenyewe itakupiga. Sema eti amina.
Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako ukikataa kutoka kwenye dhambi,
Ukikataa kutoka.
Ukikataa kutoka kwenye dhambi.
kweli nakuambia dhambi yenyewe itakushughulikia.
Amen.
Na ukimkuta mtu ana afya, ni mnene, anatembea, ukimwambia injili hataki, ukimwambia fanya hivi hataki. I say, kuna jamaa ambaye akipita ndani yeye hakuombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, si unajua mshahara wa dhambi ni mauti eh?
Si unajua mshahara wa dhambi?
Unajua mshahara wa dhambi ni mauti.
Siku moja nilienda kwenye hospitali wakati naombea wagonjwa, nikakuta mtu haonekani hospitalini, haonekani kwenye kitanda. Yaani amekuwa kama njiti. Nasikia tu mtu anasema, Ui, Nasema nini? Nini? Nikamwangalia. Sasa nikamkuta dada mmoja. Wakati nazungumza naye ananiambia ni Mungu akiniponya nitamtumikia kabisa. Sasa mimi nikawa nasema moyoni, hivi mtu wakati alikuwa na nguvu kweli alikuwa anakubali kukiri namna hiyo? Yaani nikipona nitamtumikia Mungu usiku na mchana. Yaani wewe Mungu niponye tu. Alafu akiongea bureki hakuna tena. Sema eti amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Si unajua hilo jeshi ambaye likiingia kwenye mwili ukimkataa Yesu hata bureki hakuna tena. Akiongea kikohoa bureki hakuna. Akiongea kikohoa bureki hakuna. Hiyo ni mshahara. Hakuna kitu ambaye haina mshahara. Kila kazi ina mshahara. Ukiona nahubiri injili, ninahubiri maana najua mshahara wake ni uzima wa milele.
Amen.
Ninapokuambia mimi nimemaliza, ni ole wako ukubali au ukatae. Sema amina.
Amina, amina, amina.
Mwambie jirani yako mshahara wa dhambi ni mauti eti.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Sasa mimi nikawa nasema hivi, huyu dada wakati alikuwa haumwi, mbona hivi kweli si aliwahi kukutana na wahubiri? Si alikutana nao?
Akamwambia unajua Yesu ni mzuri. Akasema hapana. Yaani na uzuri wangu namna hii na unene nilionaye, anajitazama, alafu anaenda kwa kunyatanyata. Sasa amefika saa analipwa mshahara. Wakati analipwa mshahara anaanza kukumbuka ile injili ya zamani. Anaanza kukumbuka, anasema Bwana Yesu, laiti ungeniponya, labda laiti ningerudi ule wakati wangu wa mwanzo, laiti ningerudi, maana ningekubali. Nataka nikuambie mtu wa Sayuni, hii injili ambayo inahubiriwa hapa, ungana na sisi tupambane na huyu jamaa. Ungana na sisi kwa jina la Yesu. Mshike jirani yako, mwambie kubali kuungana na watumishi wa Bwana.
Kubali kuungana na watumishi wa Bwana.
Mwambie kubali kuungana ili tupige dhambi vita.
Kubali kuungana ili tumpige dhambi vita.
Kubali kuungana tupige dhambi vita.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanataka kupiga dhambi vita? Nyosha basi mkono wako namna hii.
Amina, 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 amina.
Mwambie unamaanisha.
Namaanisha, ndio namaanisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamaanisha? Wangapi wanamaanisha?
Amina.
Ameni kubwa basi kama unamaanisha.
Amina.
Biblia inasema wakati Paulo anahubiri katika ule mji, kuna watu walikuwa wanatukana, kuna wengine walikuwa wanakejeli, kuna wengine walikuwa wanadharau, lakini Paulo, Biblia inasema akakaza kuhubiri Injili. Wakati anahubiri, Biblia inasema akawafundisha wanafunzi mchana na usiku. Mwaka ukapita, mwaka mwingine ukapita, na yule mungu Diana, wale Waasene ambao walikuwa wanamwabudu, Biblia inasema wakaanza kukosa kibarua. Unajua, ukikubali Injili tukapiga dhambi wote kwa pamoja, na kuambia, na kuambia, na kuambia, inawezekana.
Amen. Amina, amina, amina.
Hebu kama inawezekana sema amina. Wangapi wanasema inawezekana?
Amina, amina.
Mwambie jirani yako inawezekana. Hii maandiko anasema wakamtukana kwanza Paulo, wakamdharau, wakamuona hafai, wakamuona hayumo, wakamuona si kitu, wakamkejeli. Lakini Paulo alikuwa anahubiri Injili, na Injili ni uweza wa Mungu unayetembea duniani.
Amen.
Mwambie jirani yako Injili ni uweza wa Mungu inayetembea duniani.
Injili ni uweza wa Mungu unaotembea duniani.
Sema basi kwa sauti, sema Injili ni uweza wa Mungu inayetembea duniani.
Injili ni uweza wa Mungu inayotembea duniani.
Inayotembea duniani.
Piga makofi, haleluya, haleluya. Hebu soma anasemaje?
Matendo 17
17 mstari ule wa 20, 17:51. 17:51.
inaishia 34.
Matendo 7, Matendo 7:51. 7:51. Matendo ya Mitume 7:51.
Amen.
Wanakataa kufanyaje? Wanakataa kufanyaje?
Kusikia neno la Bwana.
Kusahihishwa. Wanatengeneza makundi makundi. Alafu kazi yao sasa inakuwa ni kupiga tu makanisa, kupiga tu watumishi wa Mungu. Mwambie jirani yako, watu wanayepiga watumishi wa Mungu.
Watu wanaopiga watu.
Watu wamepiga watumishi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio. Unaona moyo na masikio.
na
Manake unapookoka inatakiwa utahiriwe wapi jamani? Moyo.
moyo.
Yaani mtu aliyetahiriwa moyo ni mtu aliyekubali kweli yote.
Amen.
Alafu mtu aliyetahiriwa masikio ni mtu anayesikiliza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema basi mtu anayesikiliza.
Mtu anayesikiliza
Kwani ni wangapi wanapuuza injili?
ni wengi.
Si wengi wanapuuza injili?
Amen.
Si wengi wanapuuza injili?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina,
Amina.
Aha.
amina. Siku zote mnapinga Roho Mtakatifu
Siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu.
kama baba zenu.
Manake baba zetu walikuwa hawajataka injili. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kila mtu aliyoko hapa kwenye hichi kizazi kuanzia sisi, ukirudi nyuma utakuta watu mambo ya Mungu ilikuwa hakuna kabisa. Sema amina.
Amina.
Mambo ya Mungu ilikuwa hakuna nini?
Kabisa.
Na ilikuwa ni shida. Ukikuta waliokoka wanapigwa. Sisi tulivyookoka mwaka 2002 tulipigwa mpaka tulivuliwa nguo. Wakati huo injili ilikuwa ni adimu huko vijijini mahali ambapo sisi tupo. Kwa hiyo watu wakawa wanatupiga, mteme, mteme Yesu, mteme, mteme. Alafu sasa tumejaa Roho Mtakatifu, unanena tu kwa lugha kidogo, unanena kwa lugha, unaangalia kwamba je, hivi Tandikwa. Je, inaweza ikawa imeondoa hiyo neema? Sasa hapa anasema mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu. Manake kama baba zetu walikuwa hawahitaji neema ya Injili, na sisi neema imetujilia, ni sharti tukatae zile tabia baba zetu, zile tabia mama zetu, tumwamini Yesu.
Amen.
Hiyo roho nakataa kwa damu ya Yesu. Dhambi ya asili nakataa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka inayopambana ulimwengu wa roho kuniangusha kila wakati, roho yoyote iliyonigandamiza kwa muda mrefu nikakaa dhambini, siku ya leo hiyo roho nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kiu yoyote inayoniandama, kiu ya dunia, nakataa hiyo kiu, nakataa kiu ya dhambi, kiu ya dhambi, kiu ya dhambi. Ndio, toka, toka kila kitu. Kiu ya asili, asili, asili ya damu, asili ya damu, ndio asili ya damu inakatwa, inakatwa ya asili ya damu, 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 inakatwa ulimwengu wa roho, inakatwa. Yes, ndio, nakata, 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 nakata. Sema Bwana Yesu.
Wastahili Bwana, hey. Wastahili Bwana, oh Yesu, oh Bwana, kiti chako ni cha ajabu sana, ni cha ajabu sana.